Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 ndiyo siku ambayo tunzo za BET zitatolewa huko nchini Marekani, ambako hapa Afrika tunawakilishwa na nguli watatu akiwemo Diamond Platnumz kutoka Tanzania, lakini akiwemo Nigeria pale Wizkid, lakini pia kuna Burna Boy. Lakini katika kategori hiyo ambao wanashiriki wako baadhi ya wasanii wengine kutoka mataifa mbalimbali. Yuko msanii kutoka nchini Brazil, lakini yuko wa Ufaransa, lakini pia wa UK pia akiwemo katika kipengele hicho hicho cha Best International Act ambako anashirikiana na nguli hao East Africa kwa ujumla. Bwana, kubwa zaidi ambalo limeweza kutrending kwa wiki hii ni kumuhusu mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na BET Africa, ambako wengi tunafahamu kwamba BET waliweza kuleta rekodi katika moja ya mtandao wao wa Instagram na kuweza kuposti picha za wasanii hawa kutoka East Africa, ambako kila mmoja wapo alikuwa na ujumbe wake na kiwakilishi chake kwa pale chini, lakini wengi wao walikuwa wameweza kushusha komenti zao na like nyingi kwake Diamond Platnumz kwa kuweza kutaka aweze kushinda tuzo hiyo ya Best International Act, ambako Burna Boy yeye aliwekewa emoji fulani hivi ya kuomba ya kunyosha mikono juu, lakini Wizkid Wizdayo aliweza kuwekewa emoji ya star ya nyota, lakini pia Diamond Platnumz aliweza kuwekewa emoji ya Diamond, na pia wakaruhusu komenti na like ili waweze kuona nani ni mkali wao. Lakini Diamond Platnumz ameweza kuinua kidedea na kuibuka kuwa mshindi wa zaidi ya komenti 100,000 na mpaka sasa, lakini pia na like za kutosha zaidi ya like 47,000, na ukimwangalia Wizkid anayo zaidi ya komenti 4,000, lakini Burna Boy ana zaidi ya komenti 8,000. Hivyo unaona kwamba gap lililoachwa hapo ni kubwa sana. Of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa hapa nchini Tanzania ndo msanii ambaye anafanya vizuri, lakini sio Tanzania tu, East Africa kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia moja ya comment ambazo zimeweza kupostiwa pale BET Award, wengine ni kutoka nchi mbalimbali na wameweza kukiri kwamba wao ni kutoka nchi zilizoko nje ya Afrika, lakini pia wameweza kukubali mziki wa Diamond Platnumz. Bwana, picha ya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi imeweza kufikisha zaidi ya komenti 128,836 na like zaidi ya 47,000, lakini Wizkid ameweza kufikisha zaidi ya komenti 4,823 na like zake za kutosha, lakini Burna Boy ameweza kufikisha zaidi ya comment 8,618 na like zake za kutosha. Lakini ukiangalia kwenye comment unaona kwamba ni gap kubwa sana ambayo limeweza ameweza kuwaacha wenzake hapo Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Bwana, as you know, tunajua kwamba BET Awards ni kampuni kubwa ya kuweza kutoa tuzo pale nchini Marekani, lakini kwa wale wasanii ambao wanafanya vizuri na kukubalika kwa ujumla, of course hayo si wenyewe hatuwezi kuweza kuchagua nominozi ambaye anaweza kushinda, lakini wao wenyewe wana watu wao maalum ambao wameweza kuwaweka kisha na kuweza kupiga kura wao wenyewe kuona nani ambaye anaweza kushinda. Lakini sisi kama mashabiki ni chachu mojawapo ya kuweza kuwapelekea wale kuwashawishi wakaweza kumchagua msanii wetu ambaye sie tunaweza kumtaka, kama ambavyo wamefanya. Ni changamoto mojawapo, lakini tumeona changamoto hiyo tumeweza kuivuka kwa kuweza kukomenti na vitu vingine kama hivyo. Bwana, ukija ukiangalia katika ukurasa wa BET vitu ambavyo wameweza kuviposti punde tu baada ya kuweza kuposti picha za wasanii hawa na ujumbe wao wa kutosha, lakini mambo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ambako waliweza kuposti vitu vyao baadhi vingine kama vile picha ya D'banj kuweza kumtakia happy birthday na vitu vingine kama hivyo, lakini komenti ambazo zimeweza kushuka pale chini, wengi wao wameweza kukomenti tofauti na kile ambacho kimeweza kupostiwa pale. Wengi walijua baadhi ya mashabiki wengi ama watu wengi wangeweza kumtakia D'banj happy birthday, lakini imekuwa Tofauti baada ya kuona watu wengi wameweza kuposti pale chini, kucomment pale chini kwamba wengi wao wanamtaka Diamond Platnumz aweze kupostiwa. Wengi wanalalamika kwamba Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo hiyo Best International Act, ambako tukianza kuna huyu anasema kwamba sisi tunamtaka Diamond Platnumz apostiwe na Cd Bunch. Kuna mwingine anasema kwamba kwani Diamond Platnumz yeye kazaliwa mwaka gani? Mpostini hata kama siku yake ya kuzaliwa imepita. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa anasema Diamond Platnumz Simba kutoka Tanzania aweze kushinda tuzo ya BET International Act. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa anasema kwamba Simba ni Simba. Tanzania tunamtegemea sana Simba na asiposhinda lazima tuweze ku unfollow page yenu ya Instagram. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Yeye ameamua kuonyesha kabisa msisitizo na kuweza kuwatisha. Lakini kuna mwingine pia hapa chini ameweza kuandika kwa kusema kwamba Diamond Platnumz tunahitaji ushindi kutoka kwake. Lakini pia kuna mwingine hapa chini amesema Diamond Platnumz yuko juu zaidi. Lakini ukija ukiangalia kitu ambacho kimeweza kupostiwa ni tofauti na komenti za watu ambazo wengi wameweza kucomment pale chini. Kija nikipitiza naona kwamba wengi wao wameweza kuweka emoji ya Diamond Platnumz kama ambavyo wameamuru pale awali na vitu vingine kama hivyo. Bwana, peji ya BET Awards imeweza kuvamiwa na Watanzania wengi, lakini wote ni kuonyesha msisitizo na hasira ya kwamba wanamtaka Diamond Platnumz aweze kushinda BET Award, ambako ni kipengele cha Best International Act, ambako yuko na wasanii wengine nguli kutoka East Africa na walioko nje ya East Africa. Kura yangu mimi binafsi kama Mtanzania, I wish Diamond Platnumz aweze kushinda na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikirudi katika peji hiyo hiyo ya Instagram ya BET Awards ambako waliweza kuposti vitu vingi sana kuhusiana na mambo yao yanayoendelea, lakini ambazo zimeweza kushuka pale chini bwana, ni baraa zito ambako wengi wao hawakutaka kujua kitu kilichopostiwa ama video iliyopostiwa, lakini wengi wao wameweza kukomenti vitu kuhusiana na Diamond Platnumz. Nikianza na huyu anasema shikamoo Diamond, maana sikududura huko, hii si sikududura, sijui ameweza kuzungumza kabila gani. Lakini kuna mwingine anasema mimi nishashusha zaidi ya 1000 bro, lakini ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna mwingine anasema sio Bongo peke yake, hadi nchi nyingine za East Africa wote wanamtakia ushindi Diamond Platnumz. Lakini kuna mwingine anasema ameweka emoji fulani za kucheka, alafu akasema shikamoo Tanzania, akaeka bendera ya Tanzania pale, alafu akasema ui mbavu zangu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuweza kucomment. Lakini kuna mwingine anasema East Africa bro, sio Tanzania pekee, wote wanamtaka Diamond Platnumz aweze kushinda. Lakini kuna mwingine anasema waulize Aston Villa wanatujua, akaweka emoji fulani ya kucheka. Nafikiri huyu amemaanisha kuhusiana na Samatta ambako alivyoingia pale Aston Villa na vitu vingine kama hivyo ambavyo page ya Instagram ya Aston Villa ilivyoshambuliwa. Lakini kuna mwingine anasema komenti zenyewe, lakini kuna mwingine amesema WCB for life, lakini ndivyo anavyosema. Lakini kuna mwingine anasema Simba kama Simba. Hivyo ndivyo ambavyo binafsi ameweza kucomment. Lakini kuna mwingine anasema watu tumevurugwa, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema. Lakini